Mimi sitaki kujua huyu dem anajua mahali tulianzia venye tulikutana na anajua everything, unaona? So sitaki kuongea mingi, kitu iko.
Wewe kwanza hebu toka na hizi vitu zako.
Kama ni bro.
Akanipeleka Kitui.
Ehe.
Mwambie ajue ni mimi mwenye nilimroga.
Yeah, subscribe hapo chini. Like this video, share, please comment. Thank you. Mambo vipi? Rada ni gani mazee Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Na make sure umeweza kusubscribe. Mara yako ya kwanza kufika huku, subscribe. Saizi tupo 70K. Kidogo sijui ni 100 ama ni ngapi tufike 70K. Nashukuru sana. Yaani kwa hii wiki moja mumenipea 1000 subscribers. Ni wiki moja ama ni, yeah, I think in like 7 days umenipea 1000 subscribers. Hii ni 6 days. Nashukuru sana. Niko na kijana amekuja kuniambia anaumwa sana. Nilimfanyia loyal test na ananiambia sasa kitu yake inamuuma usiku. Sijui kama mnanielewa vizuri, kitu yake haisimami, inamuuma, sijui hata kuenda haja ndogo inamsumbua, yani mkojo inashindwa kutoka haraka. Na si kijana ambaye mjui, mnamjua, anaitwa ni yule askari Mbilikimo. Mwenye alisema yeye ni askari ambaye wali magereza, alipasua magereza sehemu zake za siri, alimfinya. Yes, sasa amenielezea, nimeona kuwa na mimi nikuje kwenu ni waelezea, awaelezee pia yeye, msikie, tuone kama tunamsaidia vipi. Na anataka kujua eti nani amefanya hivyo kati ya magereza, Liz na bibi yake. Bro, mambo vipi? So unaweza songea hivi kidogo at least, yeah. Sijui kama utasimama juu, uko sawa?
Sawa.
Uko fine kabisa, asimame hapa ama ako sawa hapa? Director Lamonike mwenye kunyuma kamera, enda msubscribe kwa YouTube yake Lamonike. Alafu niko na YouTube nyingine ya family bana. Nasikia niko na demo. Nasikia niko na demo. Nimeamua tu niweke mambo wazi. Unajua hakuna haja tusumbuane sumbuane, unajua na watu wengine ambao sioni kama, yeah, subscribe to The Silver Family muweze kuona ni nani amekuwa introduced kwa hiyo channel The Silver Family. Mambo vipi?
Fit.
Hebu unajua umenielezea, umeniambia una shida, unaumwa. Isikuwe ni maneno yangu natoa kwa mdomo, ni at least pia wewe ujiongee hapa wakusikie, uone kama watakusaidia vipi.
So unajua hizo issues zikiendelea endelea vingekuwa kwa tunavurugana, tunapigana pigana huko, tukasumbuana. Siwezi sema nilipata injury kwa hizo vita. Juu nilikaa kama 2 weeks ndio hiyo shida ikaanza. Sasa ndo nashindwa kuna happen aje. Nashangaa kuna happen aje. Juzi nilisema nitafute wote wasichana wote wawili mimi hawanipendangi. Saizi tulikosana kabisa, hatuongee, hatusikizani, wote wawili hawanipendi na walikaa mbali na mimi. Sasa mimi kitu nilifanya, niliamua kutafuta msichana mwingine nimchumbie niweze kumuoa. Lakini bado kuna shida ilitokezea. Kitu yangu isimami. Kitu yangu isimami kabisa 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 kabisa. Tangu hizo siku sijaona kitu yote kitendeka.
Sasa ama uliumizwa kidogo?
Kuumizwa, unajua ingekuwa kuumizwa, yeah? Ingekuwa kuumizwa, ningesikia baada ya siku moja ama mbili. Lakini baada ya wiki mbili yote hiyo maumivu inakuja baadaye.
Na kwa hivyo kusema kitu yako isimame.
Mimi nashuku ni kama either magereza, huyo bibi yake ndio ameniroga. Siwezi niambia ati bibi yangu ile wa nyumba ataniroga. Hiyo nayo siwezi kubali.
Kwa hivyo unashuku yule demu Liz, mama magereza, hawa wawili ndio wamekuroga.
Hao wawili ndio nashuku wanaweza kuwa ameniroga. Lakini chances za bibi yangu ile bibi mwenye ako na watoto kuniroga, chances ziko minimum sana, si rahisi. Sidhani kama anaweza fanya kitu kama hiyo.
Na sasa umeulizia magereza, umeongea na magereza?
Sasa hata kama utamuuliza, utampigia simu umuulize, umwambie ni hata atashika simu kweli.
Mm.
Yeah, haiwezi shika, tulisumbuana.
Una namba yake simu? Mm. Kwa hivyo ama nijaribu kuwaulizia kwa simu tu, nijifanye kama niko peke yangu.
Wallahi sasa unajua kitu ishatendeka. Sasa ni tutafute solution. Juu hata hii ni tuko mwezi mtukufu.
Unaweza omba
Sasa hizi tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm. Alafu uniambie unakuuma.
Sasa kufunga, unajua sasa kufunga ni ngumu juu unafaa umeze dawa.
Mm. Mm.
Na sasa kumeza dawa inaharibu saumu, huwezi kufunga kama unameza dawa.
Mhm.
Sasa tena kitu kingine ni uchungu kabisa. Sasa shangaa iamki na ni uchungu inauma kila saa.
Mm.
Sasa hata sipati amani.
Kwa hivyo saizi vile uko hivi unaumwa.
Sasa tangu Ramadhani ianze imemaliza, tuko na siku 20 baada ya Ramadhan, after nini siku 18 baada ya Ramadhan ikianza.
Mm.
Lakini hakuna siku hata moja nimefaulu kufunga.
Mm.
Juu sasa nikifunga nafaa nimeze dawa na ni painkillers, sana sana painkillers.
Mm.
Juu after 4 hours nameza painkillers, juu ni uchungu sana.
Na
Sasa jaribu tu venye unawezewa.
what if nipigie Magereza, nipigie Liz na bibi yako pia kama anaweza mpigia tu tujaribu kuchunguza.
Lakini mimi nashuku sana kina Magereza, wewe Magereza na sana sana Magereza juu nasikia aliumianga yake pia.
Mm.
Yake na iliumianga hiyo najua aliumia serious.
Mm. Mm.
Lakini najua wanaweza kuwa aliniendea kwa mganga.
Ulimuumiza. Mm. Kwa hivyo sasa kuna huyu ni kuna watu wamesahau ni yule alikuwa analala na demu wa Magereza. Ya yule walipatikana na siku ya Valentine Day. Sasa maneno sasa hii imechemka. Baada ya mwezi maneno imezidi kuchemka sana. Na acha Lamo, unaweza nisaidia simu yako kidogo? Acha Lamo nisaidie simu. Acha nichukue simu kidogo hapa. Huyu kijana bwana anaumwa, anaumwa sana. Anaumwa kitu yake isimami. Namba ya Magereza sijui kama iko hapa. Uko namba ya Magereza hapa?
Jaribu tu kuongea na yeye.
Mm.
Mwambie mambo iliisha. Hata kama ni kumlipa, niambie nimlipe kiasi gani.
Mm.
Kama ni kuniroga, niweze kujua nini inaendelea. Kama ni kuniroga ameniroga, tujue nini inaendelea. Lakini sasa aniitishe tu kiasi fulani ya kulipa juu mwe ni juu maisha ni ngumu bana.
Mm. Mm.
Pigie tu muulize.
Acha nijaribu nione vile nitakusaidia.
Hata usimwambie kama uko na mimi, mwambie tu watu uko peke yako mahali.
Sawa.
1 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello.
Ni aje?
Hello.
Mambo vipi?
Hello.
Ni aje, ni aje?
Hello.
Halo.
Eh?
Halo. Halo.
Unani?
Halo.
Yes.
Ni aje bro? Ni Silver, Johncena Silver anaongea.
Ah, mambo brother.
Safi, mambo safi.
Wafiti.
Nilikuwa nauliza ni Machapa amenipigia simu huyu kijana yule boy mwenye alikuwa anakula demu yako.
Eh, yo karao.
Hiyo karao.
Mm.
Anasema anaumwa bwana, kitu yake isimami.
Eh, Wallahi.
Wallahi.
Kama Mungu amemlipisha venye alinifanyia, alitaka nikose nguvu za kiume. Mungu amelipisha nini?
Anaumwa sana. Kwa hivyo ni wewe ulicheza kama wewe?
Kucheza kiaje?
Yeye ndio ulimfanyia hivyo?
Ai, mbona kitu kama hiyo unaweza nishuku Johncena kweli?
Najua siwezi kukushuku. Sasa unajua ndio nilikuwa na confirm labda ni kama ndio wewe ulimwendea kwa mganga hivi.
Hapana Johncena, siwezi fanya vitu kama hizo kwenda kwa no. Kitu iko maybe na sia confirm kwa mademu wake huyo bibi yake na huyo dem.
Sasa ndio nataka confirm kwa huyu nimusikie kama ndio naanza na wewe kwanza.
Maybe ni huyo dem hata jana amenipigia juzi, sijakuwa nikishika simu zake. Maybe I confirm tu kwa but mimi siwezi fanya hivyo, ajue tu hivyo.
Sawa, nitakuongelesha baadaye. Huyu unasikia amesema si wewe, si yeye. Eh?
Haiwezi kuwa na ficha hivi ili niendelee kuteseka. Juu nasikia anasema Mungu amenilipisha.
Mm.
Anaweza kuwa na ficha ama hebu jaribu Liz, huyo
Unaona nimemsave aje?
girlfriend yake. Liz Magereza.
Kama si Magereza lazima alikuwa anajua hiyo story. Lazima Magereza alikuwa anajua hiyo story. Ndio kila hospitali nikienda wananiambia kila kitu, nikipimwa wananiambia kila kitu iko sawa kwa mwili yangu.
Hakuna shida.
Wanasema hawaoni ugonjwa wowote. Sasa mimi kitu walifanya kunipea ma painkillers peke yake. Wenye nakula ma painkillers ndio natumia tumia.
Nasikitika, nambari uliyopiga haitumiki.
Hii namba mbona haitumiki? Namba ya Liz. Yeah? Namba ya Liz.
Sasa tutafanya aje?
Kuna mtu
Huwezi mtafuta kwake.
Mimi kwake sijui.
Huwezi mtafuta kwake.
Mimi kwake sijui saa hii alihama.
O, pale pale tukapatikana alihama hapo, alihama hapo. Sasa kutaenda aje?
Sorry, the number you have dialed is
Hii namba? Hii ni Liz. Hii namba mbona mteja?
Labda amefunga simu.
Mwenye simu hayuko, piga baadaye. Mwenye simu hayuko.
Huyu ni Johncena naongea na yeye.
Kidogo niko kwa kamera bro.
Iko hivi, si unisaidie kushare video yangu.
Sawa, niko kwa kamera.
Sorry, the number
Hii namba yake haifanyi. Sijui shida yake ni gani.
Sasa kutaenda aje?
Na bibi yako, hebu nipe namba ya bibi yako.
Namba bibi yangu 07.
Weka tu. Yes. Acha nimuulize pia yeye. Anajua uko wapi saa hii?
Hajui.
Hajui penye uko.
Juu nilikwambia watu.
Hello.
Mambo.
Poa.
Ni Johncena Silver. Siku mingi.
Hata pia mimi ni siku mingi tangu tuonane.
Ndio. We, magereza nani? Mume wako yuko wapi?
Huyo. Huyo nilimwachia watoto wake mimi nikaenda.
Ulienda wapi?
Ati nilirudi tu kukaa, nilirenti nyumba yangu nikakaa kivi yangu.
Kwa hivyo mliachana na yeye?
Mimi niliachana na huyo.
Naweza kuja penye huko niongee na wewe?
Penye niko? Ehe.
Mbona mliachana lakini?
Ai, siwezi kaa na mtu kaa huyo.
We, na kuna issue nilikuwa nataka kuongea na wewe, sijui kama nikutafute tuongee na wewe ama unaona aje?
Ni sawa, ongea nasikia.
Unajua sasa hii ni mgonjwa.
Sasa ni mgonjwa. Anagonjeka nini huyo?
Kitu yake haisimami.
Huyo alijifanya nje anajua mengi. Mwambie hii dunia asijifanye nje anajua. Hii dunia kuna walimu wenye tunajua wengi zaidi maneno yenye inaendelea.
Kwa hivyo itakuwa aje?
Mwambie nitafute polepole.
Akutafute polepole.
Si alijifanya anaweza tafuta mipango ya kando. Sasa hii wacha alale nao.
Kwa hivyo ulicheza kama wewe kabisa, ulimfinya.
Mimi sikutaka, lakini rafiki yangu alinichanua pahali. Akanipeleka Kitui.
Ehe.
Kunipeleka Kitui, kuna kitu nilifanya huko. Mwenyewe atakuja kunitafuta. Hizi niache nikihangaika na watoto kwa nyumba yako tu, kulala na wanawake ndio raha yake. Mwambie endelee kulala nao kabisa.
Kwa hivyo ni wewe ulifanya hivyo?
Mimi ndo nilifanya, mwambie ni mimi.
Kwa hivyo ajue ni wewe.
Mwambie ajue ni mimi mwenye nilimroga. Atakuja kunitafuta.
Unajua si umuone huruma, anaumwa sana.
Siwezi muonea huruma. Sasa alisema hii ni askari, maskari wenzako wacha musaidie huko.
Maskari wenzako wamsaidie.
Huyo mwanamke mwenye alikuwa analala na yeye akiniacha nikihangaika kwa malazi usiku baridi vile imejaa Nairobi. Mwambie acha hangaikie huko, huyo amsaidie, mpeleke kwa waombaji wamuombe.
Kwa hivyo akiombewa atapona.
Mwambie enda aombewe, lakini hatapona. Ataishi hivyo.
Allah. Kwa hivyo uliamua kufanya hivyo?
Niliamua kufanya hivyo kwa yale alinipitishia.
Eh.
Wacha hangaike kwa asikie vizuri vile nilikuwa nasikia nikihangaika.
Eh.
Eh.
Eh, ngoja ngoja ngoja. Unataka juu kuna niko naye.
Eh.
Unataka juu niko naye hapa. Cheki. Halo?
Hello.
Niko na yeye hapa saa hii unajua. Niko na yeye hapa.
Sawa, kama uko naye mwambie atahangaika hivyo mpaka anitafute.
Ongea na yeye kidogo.
Ongea na yeye, simu ndiyo hapa.
Hello.
Hello.
Asha.
Yes.
Sasa wewe kwani unaamua mbona unaamua kufanyia mwenzako hivyo walai? Na venye tumeishi na wewe maisha mazuri, tukakaa vizuri. Ni shetani tu alitokezea, elewa tu bana.
Siwezi elewa, wacha mwanamke enda akutibu.
Wala unajua sasa wewe ulienda mahali penye hujui ulienda wapi. Sasa mimi nateseka hapa, hata ungekuwa karibu ungejua hujui.
Wewe teseka hivyo, unajua
Hiyo kitu yangu imefura, inawasha, inauma mpaka hata siwezi funga. Wewe umeniharibia Ramadhani.
mwiba kujitunga uambiwi pole mwenzangu.
Umeniharibia Ramadhani bana. Fanya hivi basi nikulipe pesa ngapi unisaidie kutoa hiyo kitu.
Pesa yenye unaweza nilipa nayo leo mwenyewe ukufe nisiwahi kuona.
Silver. Oya.
Hiyo ndio kitu unaweza nilipa nayo.
John Cena.
Uko wapi naomba niongee na wewe.
Jaribu venye unaweza bana. Sasa juu mimi nitafanya aje?
Uko wapi niongee na wewe? Eh?
Hello?
Nimetoka mbali na yeye. Unge nini? Ungejaribu kuniambia nifanya aje? Nikuje tuongee na wewe. Nimetoka mbali na yeye.
Wewe mwambie alijitakia kifo mwenyewe na mwiba kujidunga uambiwi pole.
Tumsaidie.
Na msiba kujitakia uambiwi pole pia. Yeye pambana na hali yake.
Kwa hivyo alikufanyia vibaya na
Wacha hangaike.
huwezi ukamsamehe kabisa, tuseme hivyo.
Siwezi, wacha hangaike.
Umeamua kabisa ni kumuua.
Wacha ishe hivyo. Hivi akanifanya nionekane mtu mbaya kwa wazazi wake pamoja na familia yetu yote. Alafu aende nayo hivyo mpaka alipie.
Yeah. Na unajua atajiua.
Ajiue, kumaliza nimemmaliza, maybe anitafute vizuri.
Yeah. Ah. Kwa hivyo nataka akufe tu.
Wacha akufe, hiyo ndio kitu naweza lipiwa nayo.
Yeah.
Nisiwahi muona.
Na baba mtoto wako? Si yeye ndiye baba mtoto wako, sasa watoto wako watakuwaje?
Nitawaambia baba yao alikufa, kwani wenye wanazanga na wanakufa, si watoto wanalelewa tu.
Uko wapi saa hii? Unaishi wapi? Naweza taka kujua kwako.
Kwangu ni Pipeline, karibu Fedha Stage.
Na mwenye alikupeleka Kitui naye ni rafiki yako? Anaitwa aje? Ama anakaa karibu na wewe?
Hiyo wacha ikuwe siri yangu. Jamuhimu alinifanyia chenye nilikuwa nataka.
Eh. Ah, ni sawa, nitakupigia baadaye.
Sawa, lakini pia wewe ukiendelea kunifuatia utajua Kitui ni wapi.
Eh.
Utafall the same shida yenye anapitia.
Mimi uniwezi.
Ni sawa. Hata yeye alisema ni askari simuwezi na nimemuweza.
Eh. Unajua mimi ni mtu wa Mungu. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Wewe ni shetani.
Hata wale wa Mungu ndio wanajaribiwa. Kaa Yesu mwenyewe alijaribiwa na shetani, who are you?
Unajua wewe ni shetani?
Si ndio?
Eh, sasa umekubali wewe ni shetani na unajua nguvu za Mungu na shetani za nguvu ziko juu.
John Cena, wacha kumgombanisha.
Eh.
Kimgombanisha atakataa hizi story. Wewe tafute zenye tutasuluhisha mambo. Sasa mkikosana kutaenda aje?
Halo?
Hello?
Sawa, nitakutafuta baadaye. Si nitakwambia kitu nzuri, nitakwambia kitu kizuri.
Usimgombanisha atakasirika.
Juu ukianza
Sawa.
Ah.
kumgombanisha atakataa kusuluhisha story yetu.
Eh.
Na tutaanza kusumbuana. Sasa ni sisi tutafute venye tunaweza. Sasa ni wewe umtafute peke yako, juu nikienda na wewe atakasirika sana.
Mm.
Wewe ujafute, mtafute uongee na yeye vizuri.
Mm.
Mwambie mimi ni rafiki yako.
Eh.
Sasa naweza kubali rafiki yako ateseke hivyo bure peke yako kama ako peke yake hivi.
Mm. Mhm.
Sasa ni wewe utafuta venye unawezewa, utafuta venye unawezewa na yeye.
Ngoja hivi. Mm.
Hata kama ni kuitisha kiasi fulani ya pesa, asiogope.
Mm.
Hata kama ni kuchanga, nenda kwa msikiti wanichangisha harambee.
Mm.
Hii tatizo initokezee.
Mm. Sawa.
Juu nimezunguka hospitali zote hakuna tiba, wanasema sina ugonjwa yoyote. Sasa kama yeye ni alifanya, sasa amini hata kama ni bibi yangu ananifanyia kitu kama hiyo.
Mm.
Salala. Hey. Siamini kama ni bibi yangu anaweza nifanyia kitu kama hiyo.
Usilie, usilie bro. Acha tu kulia. Mambo itakuwa poa. Sawa? Mambo itakuwa fine bro, sawa?